Mambo vipi bro? Shalom shalom. Shemu, habari, mambo safi eh? Mnataka kuogelea?
Kwani nani amekwambia tunataka kuogelea?
Ah, mimi hapa ni beach boy ambaye nafundisha watu kuogelea. Shemu, hutaki kuogelea wewe?
Unataka kuogelea? Kweli?
Ah, ah, twende Shemu.
Kwa makini.
Ah, aya aya.
Kwa makini.
Twende, ingiza, njoo ingie, njoo ingie. Usiogope sana. Nishike kichwa, shika kichwa. Shika kichwa. Aya, na nilifanya kama unainama kidogo sawa?
Baby, baby, mimi naogopa.
Unaogopa nini beach boy huyo?
Usiogope sawa? Geuka, geuka sana alafu sasa geuka. Eh? Sasa umeona hivyo? Umeona? Sasa
Hi, we nini hicho?
naam.
Nini hicho?
Samani imesimama bahati mbaya. Okay, naomba nisikilizeni eh. Kigu, Kigu,
Naam, mimi hapa.
sogea hapa. Okay, vipimo vyako vinaonyesha mguu wako una fungus. Tunaenda kukata mguu, sawa? Nyenyua hapo mguu ambao unakuuma. Vua hivi viatu, vua hiki. Vua na kile, naomba. Naomba hivyo viatu. Vipimo vinaonyesha unaenda kukatwa mguu na hivi vinanitosha. Haya, ingia kule. Unakatwa mguu. Okay. Kilaka.
Naam.
Okay, sasa kule bwana, sindano zilizobaki wamepeleka kwa hodi ya wanawake. Sasa makalio yako, sindano zile, dokta amesema makalio yako upaki mafuta afu yamekuwa magumu. Kuna sindano zimebakia humo kwenye makalio, nenda kule ukafanyia operation, watoe hizo sindano zilizo na nili. Mwe mnapaka mafuta kwenye makalio. Okay, Amina, sogea hapa juu. Samani dada eh. Vyumba vimejaa hapa hospitalini, kwa hiyo utakuwa unalala nyumbani, utakuwa unatokea nyumbani asubuhi unakuja hapa unalala nyumbani, sawa eh? Vyumba vimejaa, sawa eh? Okay, nikukute pale. Ya, Karen,
Nipo.
simama. Sasa vipimo vinaonyeshwa sawa, seli yako ya kulinda mwili imekufa, imeharibika, na sisi hapa hatuna alternative way, sawa? Fanya juu chini, uende nyumbani umtafute mlinzi akutongoze, umkubali kwa ajili ya awe anakulinda. Seli imeshakufa ya kukulinda, sawa eh? Haya, nenda. Nimesema nenda katafute mlinzi ukatongoze humu ndani. Saizi wewe vipimo vimeonyeshwa, ndo majibu hayo hapo, sawa? Haya, nenda. Okay, akili mbili,
Daktari.
njoo.
Naam.
Okay, sasa vipimo vimeonyesha sawa, tumetafuta ugonjwa hatujapata, sawa. Nenda kwa yule daktari atakupa namba ya mganga wa kienyeji. Nenda kule, nenda kule atakupa nanili.
Mimi nasali.
Ugonjwa sisi tumeutafuta hatujapata. Nenda kwa daktari, mpe namba nanili. Okay. Okay. Yule dada niliyesema nanili vyumba vimejaa atakuwa analala nyumbani, uko wapi? Yuko wapi? Haya, njoo. Nikute nanili huku chumbani, usiende kule, nikute huku chumbani.
Hi.
Hi.
Hi. Are you single?
Naam.
Are you single?
Yes, I'm single.
Yeah.
Yes.
Okay.
I'm single.
Baby.
I wonder.
Mzee karibu. Yaani mambo yametaradadi. Umeshaeleweka, baba mkwe amekuelewa. Hapa ameniambia nikukaribishe. Njoo, njoo, usiogope. Eh?
Amesemaje babangu?
Amesema nikukaribishe ukae hapa, alafu mimi nikamalizane naye.
Ananielewa.
Na unajua kuchagua shemeji ni chombo.
Umejua hivi.
Karibu.
Sa.
Hii nini tena?
Na
Umevaaje? Hebu angalia rangi za ukweni, alafu angalia nguo zako. Eh? Mbona umefanana na ukuta? Eh?
We mshenga ulisema mi nipendeze.
Nilisema uvae vizuri ujistiri, sio hizi nguo. Sasa ona unanitia aibu sasa. Tunafanyaje?
Ulisema nipendeze wewe mshenga, ukasema kule tunaenda kuchukua jiko nivae nipendeze.
Sasa ndo ufanane rangi nyekundu na nyeupe na nyekundu na nyeupe, mambo gani haya?
Ngoja niende kwanza chooni.
Tulia, utaharibu, utaharibu, tulia, tulia.
Kama kule chooni hamna hizi, mtanikuta chooni. Naenda nazalilika.
Utaharibu, tulia, tulia, tukaa hapo hapo.
Ah,
Kaa hapo hapo. Wewe shabiki wa Simba eh?
umejua
Samani bwana, una mtoto?
na
Una mtoto?
niliyomzaa mwenyewe?
Eh.
Hapana, sina bosi.
Mbona kaka samani, umri umeenda unajua wewe. Unakosaje mtoto?
Ah, wako na mama yao.
Ah, mbona sasa nilikuuliza ukasema huna mtoto kaka?
Ah, mimi nikakuuliza niliyowazaa mwenyewe, wewe ukasema ndio, mimi sizai.
Ah. Kwa watoto wako hao wanakuita wewe baba, si ndio?
Sijui wenyewe, ila mi nashangaa tu wakiamka asubuhi wanasema shikamoo baba.
Mpaka asubuhi.
Ndio.
Na mke wako anaitwa nani bwana?
Na
Jina la mke wako.
jina la mke wangu sijui, alipotezaga cheti chake cha kuzaliwa akiwa mtoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wako humjui jina?
Ndio.
Kwa hiyo sasa mke wako kama humjui jina, ukiwa naye ndani unamuitaje? Unamuita jina gani?
Mi simuiti, yeye ndo ananiita.
Eh?
Mi simuiti, yeye ndo ananiita.
Kama umuite sasa, ikifika usiku kitandani mnalala kitanda kimoja?
Ah, hapana, tulali kitanda kimoja.
Eh.
Yeye anaogopa nisije nikamharibia usichana wake. Ikifika usiku anaenda kulala kwao kwa wazazi wake, asubuhi ndo anakuja kulala kwangu.
Eh? Eh? Eh. Se, huyu ni jamii ya Milembe.
Umejuaje?
Nitakupigia my dear, ndo
Why you always me?
nipo msibani. Eh. Yani ndo saizi hapa tupo tunakula hapa.
Samani dada, kuna nini tena jamani huu mtaa?
Kakangu kuna mwalimu amefariki.
Maskini, poleni dada.
Hivi hapa ndo tunakimbizana kimbizana na muda.
Hata hapa mwenyewe ndo nilikuwa natafuta, maana nyumba zimebanana. Nikasema msiba uko kumbe ni hapa.
Ni hapa kaka, wewe nenda tu, ingia geti lile pale, ingia tu pale, haina shida.
Ah, ah, ndo wanagawa chakula.
Ndo anagawa chakula.
Nile kwanza afu ndo nianze kulia.
Wai mapema kwa sababu
Jamani mwalimu.
jamani.
Mwalimu, we mwalimu. Mwalimu kwa nini? Mwalimu. We mwalimu. Mwalimu kwa nini umeondoka? Why you go hali ya mwalimu? Mwalimu, tulikuwa tunakupenda wanafunzi. Mwalimu, umetufundisha reproduction, uzazi wa mpango. Saizi nyumbani mwenyewe na watoto wawili. Mwalimu, mwalimu kwa nini umeondoka? Kipindi mwalimu.
Wewe.
Mwalimu huyu.
Mwalimu gani amekufundisha uzazi wa mpango?
Huyu mwalimu alikuwa na wanafunzi tulikuwa tunampenda huyu mwalimu.
Mwalimu gani amekufundisha reproduction?
Nakuta ile pale saa 4 mapumziko alikuwa anasema tupumzike saa 3. Kwa nini mwalimu?
Shule gani?
Na
Shule gani?
aliyefariki.
Aliyefariki hapa ni mwalimu wa kwaya.
Why you always me? Na nilitwa gaida.
Eh.
Nasikia eti hapa msitu wa Amazon una nyoka wakali.
Huu ni hatari. Hem, sogea huko, kuna nyoka hatari huko, toka.
Aha, huku kuna nyoka wakali.
Eh.
Kuna nyoka hatari.
Hatari.
Sawa. Na kuna anakonda.
Anakonda yupo humo.
Ananenepa.
Yeye ametoka kidogo.
Ametoka.
Eh.
Aya.
Jirani, nini tena huko usoni?
Nanili, jana nilienda nanilii kununua unga kilo 20. Sasa narudi nyumbani kupika, nashangaa kumbe maji hayatoki. Kwa hiyo natumia huu hapa unga kama poda kujipaka usoni.
Hata hivyo umependeza.
Hukuniona jana. Bebi, asante kwa kunichana nywele.
Asante kushukuru baby. Alikuwa anakuchana nywele?
Hapana, alikuwa anichane nywele. Nikisema bebi, naomba unichane nywele zimekaa vibaya, alikuwa anasema kama nataka michano niende kwa FDQ.
Ah, jamani. Baby pole.
Asante. Alafu bebi, kuna siku nikasema bebi, wazazi wangu wanataka kukuona twende. Akasema mwenye shida na mfate mganga.
Ah, jamani. Mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nimetoka kazini nikakuta tu amenifungia mlango mapema tu hata jua halijazama. Nikawa nabisha hodi, bebi fungua, bebi fungua. Akaniuliza we nani? Nikasema ni mimi mme wako Yohana. Akasema Yohana mstari wa ngapi?
Ah, jamani. Baby pole.
Asante. Alafu bebi, unakumbuka siku ile sisi tulienda vacation, ukawa unatumia hiyo hapo simu yako kupiga picha, ulipiga picha simba alionekana kama paka.
Be.
Kwa sababu ile kamera yako ya simu ilikuwa mbovu, sasa nimekuletea hii hapa surprise zawadi.
Ah, asante.
Hii hapa inaitwa Samsung Galaxy A07. Hii hapa nimekuletea be. Na hii hapo unavyoiona baby, unaiona display yake kubwa, hata ukiwa una stream video inaonekana vizuri. Naona kamera yake nzuri, na unapopenda kupiga picha, hii ndo yenyewe sasa. Beti lake linadumu kwa muda mrefu, sio kama ile simu yako muda wote unachaji.
Alafu baby unaniletea brandi za kipekee.
Hii hapa ndo Samsung Galaxy A07. Alafu baby,
Be.
kuna siku nilikuwa naumwa ule pale ugonjwa wa ngozi ambao ngozi ukikuna tu hivi inatoka unga. Kwa kuna siku nikawa nimekaa sebuleni najikuna hivi, akaniangalia kwa dharau akasema, ah, nakuona takadini.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby,
Be.
nilikuwa nakuomba jioni ya leo nipeleke nikabembee.
Why you always me?
Ulisema hivi jina lako naitwa nani?
Na
Ulisema jina lako nani?
Mboneke.
Ah, Mboneke.
Ndi.
Okay, basi vua.
Na
Vua. Wewe vipi tena? Mbona umevua nguo unaonyesha maungo yako?
na
Mbona umevua nguo?
Madam, dokta umesema we nivue nguo ndo nikavua hii hapa suruali pamoja na boksa hizo hapo chini.
Mimi nimekwambia uvue suruali au mimi nimekwambia si nimekwambia uvue shati wewe na hilo koti?
We madam ukasema tu vua nguo, ndo mimi nikajiongeza ndo nikavua hiyo hapo suruali na boksa.
Kwani jela lako liko wapi?
Na
Hilo jela lako liko wapi?
lipo mgongoni.
Lipo mgongoni. Mbona umevua suruali?
Samani, lakini ukasema nivue ndo nikavua.
Na huko chini vipi tena?
Na
Huko chini vipi tena?
samani imesimama bahati mbaya.
Aya, vaa suruali haraka.
Samani.
Wewe ni mwizi. Kwani unakuwa mwizi wewe? Ina maana hawa wameweka Wekezaji kwenye wizi wanakuja mpaka na kilikuu.
Eti wewe.
Halo, nanili?
Mwizi wewe uache huo bado.
Halo. Majirani, wewe majirani, hebu sikilizeni bwana.
Wewe.
Huyu kwani kafanya nini huyu?
Sikiliza blaza, huyu hapa ni mwizi na tumemkamata. Alikuwa amekuja na kilikuu kuiba vyombo kwa jirani yetu pale. Tumemkamata, tunataka tumpige hapa kwa sababu wenzake wamekimbia, yeye akadondoka bahati mbaya kwenye gari. Tunamnyosha huyu.
Nisikilizeni, unasikia majirani, nisikilizeni. Serikali inakataza kwa wananchi kujichukulia sheria mikononi.
Wewe huyu ni mwizi,
Sheria zipo.
Unatetea wezi.
usitetee.
Najua jirani, najua uchungu wa kuibiwa, najua. Lakini huyu hapa jamani, huyu hapa tukimua hapa serikali, wewe utakamatwa jamani. Nyie wewe unapenda kupiga mama, wewe unapenda kupiga mwizi?
Ndio najisikia raha kwa sababu ni burudani.
Sasa mama, sasa burudani ndio imehamia DStv. Jumapili tarehe 30, channel 223 na 226 zitapatikana kwenye kifurushi cha bomba. Bila gharama ya ziada utaenjoy mechi zote za EPL Jumapili hii hapa. Lakini sasa Ijumaa hii hapa kuna bonge moja la mechi, sawa? JS Kabylie na Yanga kwenye kifurushi cha bomba channel namba 227. Hiyo hiyo Ijumaa, sawa? Kutakuwa na bonge moja la mechi tena kwenye channel kifurushi cha bomba channel ni 227. MC Alger pamoja na Mamelodi. Lakini Jumapili kutakuwa tena mnyama Simba. Simba yule pale. Achana na Simba wa Yuda, sawa? Anaenda ugenini kule anacheza na Stade Malien. Unaona Jumapili kifurushi cha bomba channel 227. Lakini kubwa kuliko watoto wa Teta au wajukuu wa Teta.
Arsenal.
Arsenal Jumapili anacheza na Chelsea the Blues, sijui darajani wanajiita. Ndio maana tunasema DStv bomba limetema pwa. Nisikilizeni kitu kimoja, sawa? Okay, nataka niulize, kati ya wewe na wewe nani kaibiwa hapa?
My Lord, I wonder.
Nani kaibiwa?
Eh?
Mnaona sasa jamani, mnaweza mkajua kumbe wanacheza mchezo na yule pale, mnaweza mkajichukulia sheria watu wakafungwa bwana. Msijichukulie sheria mkononi. Haya kiongozi, nenda, acha uwizi, sawa?
My Lord, I wonder.
Acha uwizi, sawa?
Eh?
Huyu sheria ndio kaifuata sasa.
Hapana, hapana bwana.
Kwa nini unamwacha hivyo?
Bibi, humu ndani hakuna chochote mume wangu, hakuna kitu.
My Lord,
Mke wangu tulia, tulia, unasikia? Oya, ongea, shida nini?
Mume wangu wameiba kila kitu, unasikia kuna wezi wamekuja na kilikuu mtaani. Nimeingia ndani hakuna kitu mume wangu, tumeingia hakuna kitu mume wangu.
Na nini? Ina maana yule pale mwizi ambaye mimi nilikuwa namtetea nampiga, kumbe ameniibia mimi. Jamani, mkamateni huyo mwizi, kumbe ameniibia mimi.
Mjomba, shida nini mjomba? Nimefuata ofisini kwamba wanataka wakuue. Shida nini mjomba? Si timu haichezi, mnafanya nini sasa hapo eh? Wachezaji leo njoo. Oya, njoo bana basi, haraka muda. Oya, umo timu haichezi. Timu haichezi na hatuwezi tukapata matokeo kwa kucheza hivi. Sasa ingia humo ndani kakichafue.
Na
Ingia humo ndani kakichafue tutengeneze matokeo.
my Lord,
sawa, manake nikichafue hapa katikati kote.
Chafua kote.
Mboneke, Mboneke mwanangu,
Na mama. Mama, ndege inapaa alafu abiria hawataki kushuka.
Mboneke, unaamka asubuhi huji kumwangalia mama kama ameamka.
Na
Yaani wewe ukiamka tu cha kwanza ni michezo kweli mwanangu?
hapana mama, mimi hapa nimeamka asubuhi, sikuenda kucheza, nilienda kule kwa kina Halima kuchukua chupi yangu, maana tulibadilishana jana tulivyokuwa tunacheza.
Unasema
Nasema jana
Mboneke, Mboneke mwanangu, leo sijisikii kupiga mtoto wa mtu kabisa. Leo nataka nikuagize kwa mchungaji, sawa?
ndio.
Ukifika pale kanisani mwambie mchungaji, mama leo anajisikia vibaya, hataweza kuja kanisani, atafute mtu mwingine wa kuhubiri, sawa?
Ah, sawa.
Umenielewa mwanangu?
Ndio, kwa hiyo niende kwa mchungaji niseme, mchungaji, mama leo anajisikia vibaya, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri.
Haya.
Mama, au twende wote nikupakize kwenye ndege?
Mboneke.
Mchungaji, mama anajisikia vibaya, haji leo ibadani, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri. Mama anajisikia maskini, kwa nini kila siku mimi? Mganga kutoka Sumbawanga. Mimi nasali mambo ya kiganga sitaki. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, anataka mganga toka Sumbawanga. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, anataka mganga kutoka Sumbawanga. Mchungaji, mama ni mganga toka Sumbawanga. Mama ni mganga toka Sumbawanga.
Yesu!
Maskini, nishasahau. Nani? We dogo, njoo, njoo. Hivi wewe unasoma hiyo hapo shule ya sekondari Mwituni eh?
E, ndio kaka eh.
Ah, okay. Na mimi nimesoma hiyo hapo shule. Vipi yule madamu yupo? Yule madamu wa Mase yupo?
Madam Pendwa au?
Ehe, huyo huyo madamu Upendo yupo bado hapo shuleni?
Ndio kaka eh.
Ah, aise. Nenda kamwambie kwamba madam maneno yanaumba, maana aliniambiaga, yaani wewe uzingatii masomo, babako anauza ng'ombe aje asomeshe ng'ombe mwingine hapa. Hata hivi ndo hivyo, mimi niko na ng'ombe hawa.
Eh.
Wewe usiende huko.
Eh.
Ah, chezaji la UEFA.
Umejuaje?
Ah, mimi nakujua nisikujue wewe tena. Hivi wewe katika wachezaji ni mchezaji gani ambaye unampenda sana?
Naam.
Katika wachezaji wewe ni mchezaji gani ambaye wewe unampenda sana?
Mose Iyobo.
Sasa Mose Iyobo wakati wewe ni mtu wa mipira tena. Mimi nikawa najua unazungumzia mchezaji wa mpira, wewe unaanza kumcheza unaanza kumtaja dansa tena.
Naye anacheza.
I wonder.
Sawa, lakini anacheza kwenye masteji huko. Mimi nazungumzia anayecheza uwanjani.
I wonder.
Ni mchezaji gani ambaye wewe unampenda?
Ambaye anatumia mguu wa kulia au wa kushoto?
Yoyote ile, yawe anatumia kushoto, kulia, fresh tu.
Wa nje, wa ndani?
Hata kama akiwa ni wa Tanzania au ni wa nje, yoyote, mimi nataka tu kujua ni mchezaji gani unampenda.
Ah, lazima awe na wazazi wote wawili au yatima?
Mbona una maswali mengi sana chezaji?
Mbona au kwa sababu yatima adeki?
Tima kivipi? Naona unashindwa kumtaja mchezaji, si ndio? Basi ngoja nikupe option. Kati ya Cristiano Ronaldo, Messi au Neymar, ni mchezaji gani unampenda hapo?
Ndio, ndio. Neema.
Neymar?
Ndio.
Neymar ndo yupi hapo?
Wa pale juu kwetu kwa nyuma.
I wonder.
Mimi nazungumzia Neymar, sizungumzii Neema.
Sana mimi si mje mnisimwambie huyo kaka kupiga picha, mimi sijui kupiga picha vizuri. Eh, chukua huko. Sogeni hapa. Sogeni. Kwaje mimi niliwezekana kwa
Dogo, picha tunapata eh?
Eh.